Mimi naitwa Dr. Herbert Makoye, ni mkuu wa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Kwa kweli, kwa masikitiko makubwa, na sisi tunaungana na Watanzania wenzetu kuomboleza msiba huu mkubwa uliotukuta kwenye taifa letu wa kiongozi wetu aliyekuwa rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Kwa kweli sisi kama taasisi na kama Watanzania wengine tumepata mshtuko mkubwa sana kwa sababu tulikuwa bado tunamhitaji, lakini pia alikuwa ni rais ambaye alikuwa anasukuma sana maendeleo ya tasnia ya sanaa na utamaduni, ambako hasa ndio chuo chetu kimeegemea kutoa mafunzo kwa vijana wa Kitanzania wenye vipaji. Kwa hiyo kwa masikitiko makubwa kabisa, kwa niaba ya wanachuo, kwa niaba ya wafanyakazi wa TASUBA wote, tunatoa pole nyingi sana kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, viongozi wote wa serikali akiwemo waziri wetu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pia na kwa wananchi wa Tanzania wote walioguswa na msiba huu wa kiongozi wetu. Sisi tunachoweza kuahidi ni kwamba kama taasisi na kama mtu mmoja mmoja, wafanyakazi wa taasisi ya TASUBA na wanachuo, kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa bidii kubwa kuhakikisha tunatekeleza yote ambayo tulikuwa tukielekezwa chini ya utawala wa Mheshimiwa Rais aliyefariki. Lakini pia tutaendelea kupokea maelekezo na miongozo kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambaye atachukua madaraka na serikali yake ili kutimiza yale yote ambayo taasisi yetu inatekeleza, hasa katika kuimarisha weledi kwenye tasnia hii ya sanaa na utamaduni, ili basi vijana wenye vipaji ambao wanapenda kujiendeleza, wanapenda kupata elimu ya sanaa ili waweze kufanya kazi zao kwa weledi zaidi na kwa umahiri zaidi, basi waweze kufikia malengo yao. Wito wangu kwa jumla kwa Watanzania wenzangu, tuendelee kuenzi yale yote ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa akiyahimiza, likiwemo la amani. Tuendelee kuishi kwa amani, tuendelee kuhimizana na kuhakikisha tunaishi kwa amani, kwa sababu amani hii ndio inayotufanya tuweze kufikia malengo yetu. Rais Magufuli tutamkumbuka sana kwa sababu alipenda sana tasnia hizi. Kila alipofanya shughuli zake, wasanii walipewa nafasi ya kuonyesha, lakini pia alituwezesha kwenye taasisi zetu kupata rasilimali watu, rasilimali fedha ya kuweza kuendesha taasisi zetu ili ziweze kufikia malengo yake. Mpaka sasa serikali yetu kwa mfano imeanzisha mfuko wa sanaa na utamaduni. Huu mfuko ni muhimu sana, na tuna wengi wetu karibu wote kwenye tasnia hii tuna mategemeo makubwa kwamba mfuko huu utaweza kusaidia wasanii na tasnia nzima kwa ujumla kwenye upande wa rasilimali, ili tuweze kufikia malengo tuliojiwekea. Lakini pia kulikuwa kuna kuhimizwa kubwa sana, kwa sababu ukiangalia hata wizara yetu imezidi kupewa kipaumbele kwenye chini ya uongozi wa marehemu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo sisi kwa hilo kwa kweli kama tasnia tumeguswa sana, tumeumia sana, lakini pia tunampongeza kwamba amesimamia tasnia yetu ikapata nguvu, vijana wakahamasika, wakafanya kazi zao vizuri bila bughudha yoyote, na hili tunategemea litaendelea hivyo kwa sababu serikali ipo na huu ulikuwa ni mwelekeo wa jumla wa serikali Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba haya mema yote yaliyokuwa yanaendelea chini ya kiongozi wetu aliyefariki basi yataendelea kufanyika.
Ninaitwa Mchungaji Eliasafi Mathayo, ni askofu wa kanisa la Pentekoste Motomoto, jimbo la Mashariki, ambalo lina mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, Tanga, Lindi, Mtwara, Iringa na Dodoma pia. Ninapenda kuungana na Watanzania wote walio ndani na nje ya Tanzania, kuungana na Waafrika wote, lakini pia kuungana na watumishi wa Mungu na kanisa la Mungu la Tanzania katika kuomboleza msiba wa kifo cha mpendwa wetu, ndugu yetu hayati John Pombe Magufuli, ambaye amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuwezi kuzuia kusudi la Mungu, lakini jambo hili limetokea wakati ambapo Watanzania wote, kanisa la Mungu na hata Afrika ilimhitaji sana kiongozi wa nchi ambaye ana haiba, ambaye ana sifa, ambaye ni mtendaji kama alivyokuwa Dr. John Pombe. Kwa nini moyo wangu una huzuni nyingi? Zipo sababu kadha. Dr. John Pombe Magufuli ni rais ambaye amekuwa akifanya kazi kutimiza maono ambayo Mungu aliweka ndani ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Nyerere alihitaji kuiona Tanzania ambayo inajitegemea. John Pombe Magufuli amefanya kazi kuhakikisha kwamba Tanzania inajitegemea katika maendeleo. Ni rais ambaye ametekeleza kila neno alilolitamka. Kama ambavyo Mwalimu Nyerere alikuwa akitetea haki za binadamu, akitetea haki za wanyonge. Tunamfahamu Dr. John Pombe Magufuli kuwa rais aliyejali wanyonge, aliyejali watu wa chini. Kwa sababu kama unatoa elimu bure ama elimu bila malipo, maana yake ni kwamba unahitaji wale wenye uwezo na wasio na uwezo wapate nafasi ya kuweza kupata elimu ambayo ndio mwanga wa maisha ya kila mtu popote duniani. Kama unaboresha huduma za afya, unajenga vituo vya afya, mahospitali katika kila wilaya, kila mkoa, maana yake unataka huduma za afya ziweze kutolewa kwa kila mtu kwa kiwango ambacho ama kwa gharama ambazo Mtanzania wa kawaida atazimudu. Huyu alikuwa mtu wa watu. Mapenzi ya Mungu hatuwezi kuyazuia. Lakini pia naomba nitoe rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ujumbe kutoka kwa kanisa ya kwamba tunamwombea Mungu aongeze roho ya hekima ndani yake. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri kwenda Kanaani, Musa hakufika. Na Biblia inasema katika Yoshua 1:2 ya kwamba Mungu alimwambia Yoshua, mtumishi wangu Musa amekufa, ni wewe utakayewaongoza wana wa Israeli kuirithi nchi ya ahadi. Nami kama askofu ni kiongozi wa dini. Mungu alitupa nchi nzuri yenye neema. Ninaomba katika kipindi hiki basi tushikamane kwa pamoja.
Pombe Magufuli, nilipokea msiba huu kwa masikitiko makubwa na kwa mshtuko mkubwa.
Huo mshtuko ulisababishwa na vitu ambavyo alikuwa akifanya huyu mheshimiwa na maono aliyokuwa nayo. Kwa mfano, sitasahau alivyokuwa amesema kwamba ataifanya jiji la Ilala liwe kama Dubai. Kwa hiyo tunategemea mambo mengi sana kutoka kwake. Sio hivyo tu, kuna kipindi barabara za Dar es Salaam zilikuwa ni kero kubwa mno. Angalia ile flyover ya Tazara, angalia flyover ya Ubungo, angalia barabara ya Shekilango. Barabara ya Shekilango sasa hivi kwa foleni ni historia. Yote haya ni juhudi za rais wetu John Pombe Magufuli.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.